Na hii ni falsafa ya rushwa. Rushwa ni sehemu ambayo inaenda kutukwamisha katika masoko yetu, kwa sababu kuna viongozi na kuna wadau wa tumbaku. Napozungumzia wadau wa tumbaku, wadau wa kilimo hiki, nazungumzia mkulima, namzungumzia mdau kiongozi na mdau mwezeshaji. Tujiepushe sana na masuala ya rushwa, tujiepushe kwa sababu sehemu zozote zile ambapo kuna hela kuna ulaji. Lakini pia kwa nini tusitengeneze soko letu ambalo linaleta tija mbeleni? Ukitaka kugundua hicho ninachokisema, fuatia video hii. Mfano, leo hii ukienda kwenye vyama vya ushirika unakuta labda kiongozi aliteuliwa. Mimi nimeenda kuchukua mifuko yangu mitano ambayo kwenye mkataba wangu inatakiwa nilime eka 1.25. Lakini ile mifuko napofika pale NPK kupewa, lazima nimpe chochote kiongozi. That is type of corruption. Kwa nini nimpe hela wakati imetoka kule imesainiwa kwamba hii anapokea mkulima namba fulani? Why? Lakini corruption nyingine inapotokea, rushwa nyingine inapotokea ni wakati wa masoko. Kuna watu wanahonga hela ili waweze kununuliwa vizuri. Sasa unapofanya hivyo, mwisho wa siku kanunuliwa vizuri, unapopeleka tumbaku kule utakuta umeifunga vibaya, mfumo wa ngulai. Tunaokuja kuumia ni sisi wote tuliohusika na soko hilo. Sasa kwa nini? This must be ended. Sio jambo zuri, sio jambo lenye tija kwenye soko letu, na sio jambo lenye kuleta maendeleo, kwa sababu kesho yule ambaye alikupa akikosa utaona mbaya, na yule ambaye hana chochote cha kukupa as a corruption so that you may buy is how you want, kama hajakupa ataweza kuomba. Kwa hiyo tusiendekeze masuala kama ya rushwa, kwa sababu mwisho wa siku hatutaweza kuyamanage. Kwa hiyo tutengeneze soko ambalo liko in smooth way. Langu ni hilo, fuatilia episode inayofuata.